Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Matumizi ya mfumo wa uongozaji wa BeiDou katika kilimo nchini China umewezesha usahihi wa ngazi ya juu wa kilimo na kuboresha matumizi ya ufanisi ya ardhi. Satelaiti ya BeiDou ilirushwa kwa mafanikio mwaka 2020 na kufanya mfumo wa uongozi wa satelaiti ya BeiDou nambari 3 ama BDS kuwezeshwa kikamilifu kutoa huduma duniani. Tangu hapo, BDS imetumika katika sekta tofauti kama uchukuzi, usalama wa umma, kuepuka majanga, kilimo na katika ujenzi wa miundo mbinu ya kisasa ya mawasiliano. Kwa kilimo cha kisasa, mfumo huo unaweza kutoa maelekezo ya usahihi wa juu ya uendeshaji kwa matrekta yasiyo na dereva katika mashamba, ikiwa na uwezo wa kudumisha kiasi cha makosa wakati wa kupanda chini ya sentimita 2. Mfumo wa BeiDou unaweza kuwasaidia wakulima kudumisha mstari wa upandaji kwa upana na kina, ambao ni muhimu kwa ukuaji wa mazao na ufasaha katika kuweka mbolea. Sasa kilimo cha msimu wa mchipuko kinaendelea katika sehemu nyingi nchini China. Katika kijiji cha mjini Zhongxiang, mkoa wa Hubei, katikati ya China, fundi kutoka mamlaka ya huko ya mashine za kilimo alikuwa anaelezea matumaini ya BeiDou katika mashine za kilimo kwa waendesha matrekta. Kwa mfumo huo, mashine za kilimo zinaweza kufanya kazi kwa kujiendesha na kutembea katika mstari ulionyooka katika ardhi yenye mabonde kwa uhakika wa sentimita 2. Pia inaweza kukwepa kazi za kujirudia kama ikipangwa kwa umakini. Jining, mkoani Shandong, mashariki mwa China, imewekeza karibu dola za Kimarekani milioni 1.4 kujenga jukwaa la mashine za kisasa za kilimo zinazounganishwa na BDS. Katika kiwanda cha zana za kilimo cha Shantuo, mashine nyingi za kilimo katika mstari wa uzalishaji zimewekwa mfumo wa BeiDou. Trekta za kisasa zinaweza kuongeza matumizi sahihi ya ardhi kwa asilimia 4.5 na pia kupunguza upotevu wa mafuta, mbegu na mbolea kwa asilimia 4.5. Kwa sasa, mfumo wa BeiDou unatumika zaidi katika mchakato mzima wa kilimo, ikiwemo tangu kulima, kupanda, kuvuna mpaka kazi za kushughulikia majani makavu na kukabiliana na ukame. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri. Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.